Kimekuwa ni chama ambacho kinatetea haki za watoto wa kike kupitia vyombo vya habari kwa muda mrefu sasa, na tumeendelea kuadhimisha siku hii ya kimataifa ya mtoto wa kike kwa kupeleka taarifa mbalimbali kwa jamii yetu ambazo zinaweza zikalenga mabadiliko ya jamii, namna ya kumwangalia mtoto wa kike akiwa ni mmojawapo kati ya watoto katika jamii yetu, ana haki yake. Kwa mfano, katika siku hii tumekuwa tukiadhimisha kupinga ukatili kwa watoto wa kike, ikiwemo ndoa za utotoni, ikiwemo ukeketaji, lakini mwaka huu tumejikita hasa kukataa rushwa ya ngono kwa watoto wa kike ama katika mashule, vyuo na hata makazini. Tunaona kwamba imekuwa ni changamoto kwa watoto wa kike wa Tanzania ambao wamekuwa wakitafuta kazi, ambao wamekuwa masomoni katika shule za misingi, lakini hata sekondari na vyuoni, wamekuwa wakipata tabu na changamoto kubwa ya kukutana na rushwa ya ngono. Rushwa ya ngono inarudisha maendeleo ya taifa nyuma, inarudisha jitihada za kumwendeleza mtoto wa kike nyuma, inarudisha maendeleo ya nia ya watoto wa kike kuweza kushindania soko la ajira, kuweza kushindania soko la biashara, kuweza kushindania elimu ya juu na hata elimu ya sekondari. Kwa hiyo tunapinga rushwa ya ngono na tunavitaka vyombo vya habari kuandika kwa wingi kuhusiana na taarifa za rushwa ya ngono, kupinga na taasisi zinazohusika kuweza kuwawajibisha watu ambao wanaomba hizi rushwa za ngono. Kauli mbiu yetu ya mwaka huu ni "Muda wetu sasa, haki zetu, mustakabali wetu."